Mara nyingi sana tunaona mastaa mbalimbali huwa wanaweka hisia zao kwenye mitandao ya kijamii kwamba wana mapenzi na wanyama fulani hasa mbwa. Hii tuliona kwa mastaa mbalimbali, hata mastaa wa nje huwa pia wanapenda kufuga wanyama aina ya mbwa na huwa wanawapa majina tofauti tofauti. Na hata hapa Tanzania tuliona mastaa mbalimbali akiwemo Alikiba aliweza kufuga mbwa wake yule akampa jina ya Ruby, jina ambalo liliweza kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hata ukizungumzia Wema Sepetu pia alikuwa na mbwa wengi sana kipindi fulani hivi, mbwa ambao hadi sasa hivi hatufahamu kwamba wapo ama vipi. Alikuwa na mbwa zaidi ya 5. Sasa kwa sasa hivi mtu ambaye ameonekana gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na mbwa wake kumpa jina ambalo watu wengi wakajua ni labda ni mtu, jina la mtu na nini, bimdada Wolper. Jacqueline Wolper sasa hivi ninapozungumza ni kwamba ana mbwa ambaye anamfuga, mbwa ambaye sasa hivi amezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba jina ambalo aliweza kumpa mbwa huyo limeonekana ni gumzo. Lakini pia moja ya caption yake ambayo aliweza kuiandika kwenye page yake ya Instagram alisema kwamba amemisi sana, akaandika hilo jina ambalo limezua gumzo na watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba hilo jina ni nani, hao ndo mpenzi wake mpya amemisi. Wakati huo bimdada Jacqueline Wolper alikuwa maeneo ya Arusha, akasema kwamba narudi da na kuja kukuchukua. Watu wengi akajiuliza sana. Wakati huo kuna posti mbalimbali zilikuwa zinamuonyesha bimdada Jacqueline Wolper akiwa na mbwa huyo ambaye sasa hivi amezua gumzo, na wengi wakajua kwamba labda bimdada Jacqueline Wolper sasa hivi yuko kwenye mahusiano na huyo mtu ambaye ameweza kusema hapo kwamba amemisi, na watu wakatamani kumjua. Sasa leo ameweza kumpost yule mbwa na akasema kwamba nilikumisi sana na nimeamua kukufuata ili tuende wote Arusha. Watu wakajiuliza sana kwamba yule mtu ambaye tuliambiwa ama lile jina ambalo tuliambiwa kwamba ni mbwa ama vipi, kwa sababu wengi wakawa wanajiuliza na wakajaribu kucomment kwenye page ya bimdada Jacqueline Wolper, lakini Jacqueline akaweza kuwajibu mashabiki zake akisema kwamba ni mbwa wangu ambaye anampenda. Kwa hiyo ameonekana kabisa kwamba ana mapenzi ya dhati na mbwa wake, na hii sio kwa nia mbaya, kwa sababu mastaa mbalimbali tunaona wanakuwa na mapenzi na wanyama mbalimbali hasa mbwa, na wengi huwa wanaweka hisia zao kwenye mitandao ya kijamii kwamba wanapenda mbwa na mara nyingi wanawapa majina ya kufanana na majina ya watu kabisa. Sasa kwa bimdada Jacqueline Wolper imekuwa gumzo kwa sababu wengi wameanza kuwaza tofauti, kwa sababu wengi wanasema kwamba matumizi ya mbwa huyo yamekuwa tofauti na hivi ambavyo tunafikiria, kwamba tunafahamu mbwa ni mnyama ambaye anatumika kama ulinzi, lakini sometimes tunaona watu wanatumia kama ni kujiondolea mawazo, kwamba unapokuwa na mbwa unacheza naye na nini. Lakini bimdada Jacqueline Wolper ameonekana kabisa akicheza na mbwa maeneo ya kitandani. Hiyo ndio kitu ambacho kimeleta maswali mengi kwamba amecheza na mbwa kitandani kwa maana gani? Watu wakaanza kuwaza matumizi mengine tofauti na haya ambayo tumekuwa tukiyafahamu, na wengi wakajiuliza kwamba kuna nini ambacho anafanya naye bimdada Jacqueline Wolper na mbwa wake, kwa sababu wameweza kummisi sana. Kipindi yuko kule Arusha alionekana kummisi na akaandika ujumbe ambao uliweza kuzua gumzo kwamba amemisi, anamfuata da aende naye Arusha, na huku watu wakijiuliza kwamba atakuwa ni boyfriend wake ama vipi. Sasa hivi tunaambiwa kwamba yule ambaye alimisi ni mbwa. Sasa hiyo imeleta maana nyingine, watu wanasema kwamba labda matumizi yake ambapo anamtumia tofauti. Lakini pia tuliona kipindi kile bimdada Wema Sepetu pia alikuwa na mapenzi ya dhati sana mbwa wake. Kila anakoenda utakuta kwenye gari yuko na mbwa hata wawili, anatembea nao. Lakini pia nyumbani kwake ukienda basi utakutana na kundi la mbwa. Kwa hiyo alikuwa na mapenzi na mbwa. Mara nyingi sana mastaa mbalimbali huwa wanafuga mbwa, yaani mbwa wadogo wadogo wale. Na huyu mbwa ambaye sasa hivi tumemuona Jacqueline Wolper ni pia ni mdogo kwa umbo lake, lakini pia sasa watu wameanza kutafsiri vibaya na kumwambia kwamba Jacqueline Wolper kwa sababu sasa hizi hajaweka mahusiano yake wazi kwa watu, na hiyo watu wameanza kuitafsiri vibaya jinsi ambavyo anacheza naye mbwa huyu, yuko naye kitandani, mara yuko naye upande huu. Kwa watu wengi wamejaribu kuwaza tofauti na vile ambavyo sisi tunawaza ama zamani ambapo watu walikuwa wanawaza. Tuichukulia tu kwamba ni mbwa ambaye anamfuga, ni mbwa ambaye anajaribu kucheza naye kujiondolea mawazo na nini. Na ukiangalia sasa hivi bimdada Jacqueline Wolper amekuwa ni mtu wa Business sana, labda amevurugwa na mishemishe zake, basi anaweza kucheza na mbwa huyo kujiondolea mawazo. Lakini sasa hivi watu wameonekana kuwaza tofauti na vile ambavyo bimdada Jacqueline Wolper aliweza kushare na mashabiki zake kwamba sasa hivi ana mapenzi na mbwa wake, mbwa ambaye hata akiwa naye mbali anakuwa na misi, lakini watu wameonekana kuwa na mawazo tofauti na yale ambayo mwenyewe alikuwa anawaza. Kwa upande wa Jacqueline Wolper aliweza kuzifuta zile video zote ambazo zilikuwa zinamuonyesha akiwa na mbwa wake, akaamua kuzifuta pamoja na picha ambazo aliweza kupiga naye ili kuondoa utata wote ambao sasa hivi umekuwa ukiendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba matumizi ya mbwa huyu yamekuwa tofauti, mara hivi mara kila mtu anaongea la kwake. Lakini pia kwa upande wako pia utaniachia comment kwenye comment section uniambie kwamba watu ambao wanawaza kwamba mbwa huyo labda ana matumizi tofauti na yale ambayo yanafahamika, kwamba sasa hivi tunafahamu kwamba Jacqueline Wolper hajaweka wazi mahusiano yake. Kwa hiyo inaweza kuwa watu ambao wanawaza hivyo kwa sababu tu hajaweka mahusiano yake wazi na watu wakaamua kuwaza hivyo. Kwa hiyo hizo ndo story ambazo zimekuwa zikitrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.